Habari za leo mabibi na mabwana. Majina yangu naitwa Maryprisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya Chunya. Kipekee kabisa nipende kusema kwamba siku ya leo napenda kuzungumzia hili janga la ugonjwa wa corona. Kwa bahati mbaya, jana jioni tuliweza kupata taarifa kwamba kuna mgonjwa anayehisiwa huenda ana corona. Na mgonjwa huyu ni hawa wenzetu wa China. Katika wilaya yangu nina Wachina wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kuna Wachina ambao wanajihusisha na masuala ya uchimbaji wa madini, wana mgodi unaitwa Sunshine katika eneo la Matundasi. Lakini vile vile nina Wachina wanaoshughulika na ujenzi wa barabara ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kututunuku kilomita 39 kuongeza umbali zaidi kwa kiwango cha lami. Kwa siku ya jana jioni tuliweza kupata taarifa kwamba kuna mgonjwa ambaye yuko eneo hilo la Matundasi kwenye zahanati yetu. Amekuwa akisumbuliwa na, awali waligundua ni malaria. Na mgonjwa huyu pasipoti yake inaonyesha aliingia nchini pale kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam cha Mwalimu Nyerere tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka huu 2020. Na baada ya hapo basi ndio aliweza kusafiri na kuja eneo la Matundasi kwenye mgodi unaotambulika kama Sunshine, maalum kabisa kuja kuendeleza shughuli zao za uchenjuaji wa dhahabu. Kwa hiyo huyu Mchina ni mmoja wa Wachina ambao wameingia katika wilaya yangu. Jana jioni Mchina huyu alifikishwa kwenye zahanati na wale wauguzi walimuona anaweza kuwa na dalili za corona. Kwa hiyo waliweza kumwarifu mganga mfawidhi wa wilaya DMO ili aje aweze kupatiwa matibabu zaidi. Na mgonjwa huyu aliweza kufikishwa kwenye hospitali ya wilaya, na pia madaktari waliendelea kuhisi huenda ikawa ni corona. Kwa hiyo mgonjwa huyu akaweza kusababisha sasa sisi viongozi tuweze kukutana na kuona namna gani tunaweza kukalikabili swala hili bila kuleta athari kwa wananchi wengine. Tukashauriana na kuona kwamba kwa muda ule wa jioni basi eneo pekee ambalo limekaa vizuri kwa usalama wa kwake mgonjwa, lakini wauguzaji vile vile wagonjwa wengine wa mahospitalini ama wananchi wengine tu kwa hapa Chunya, tukachagua kumpeleka kwenye kituo cha afya cha Chalangwa. Kwenye kile kituo cha afya tuna jengo ambalo limejengwa maalumu kwa ajili ya kuhifadhi maiti, lakini kwa mpaka sasa hivi chumba kile bado hakijaanza kutumika kwa kazi hiyo, kwa sababu bado kifaa tiba ambacho ni jokofu bado halijapatikana kwenye kituo afya kile. Kwa hiyo chumba kile kikatumika kumhifadhi mgonjwa yule katika mazingira mazuri kabisa. Jengo linaitwa mochwari, lakini bado halijaanza kutumika. Kwa hiyo walitengenezewa mazingira mazuri na aliweza kuhifadhiwa pale na kuendelea kupata huduma za kitabibu. Wakati huo tukisubiri wenzetu kutoka mkoani ili waweze kuja kutoa msaada zaidi. Tunashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo, mganga mkuu wa mkoa ameweza kutuma afisa afya wa mkoa pamoja na timu nyingine. Madaktari wamekuja kuweza kuchukua sampuli na tayari wameshaisafirisha kwenda Dar es Salaam, ambapo tunatarajia siku ya kesho tutapata majibu kama mgonjwa wetu ana corona ama la. Huenda ana magonjwa tu ya kawaida, malaria iliyotambulika, mafua ya kawaida ambayo kila mmoja anaweza akapata, kikohozi cha kawaida ambacho kila yeyote anaweza akakohoa. Basi kufika kesho tutaweza kujiridhisha na kuweza kutamka kwamba mgonjwa yule anasumbuliwa na kitu gani. Nipende tu kusema jana usiku palitokea taharuki eneo la Chalangwa. Wananchi walilaumu sana serikali, walimlaumu mganga wa wilaya kwa nini alimpeleka mgonjwa Chalangwa. Nipende kuwaambia wananchi kwamba hospitali hizi ambazo serikali imezijenga ni za kwa ajili ya wananchi wote. Mwananchi yoyote ambaye anakuwa Tanzania ikatokea amepita wilaya ya Chunya, anaweza akatibiwa popote. Anaweza katibiwa hospitali ya wilaya, anaweza katibiwa Mtande, anaweza kutibiwa kwenye zahanati yoyote huko mbele, ama anaweza kutibiwa hapo Chalangwa ambapo huyu Mchina Tuliona ni sehemu sahihi ya kumuhifadhi, lengo na madhubuti kudhibiti usambaaji wa ugonjwa huu endapo kama ni kweli anayo. Lakini nashukuru niliweza kuwasiliana na Mheshimiwa diwani wa kata ya Chalangwa ambaye alikuwa na viongozi wenzake, wenye viti wa vitongoji. Tuliweza kuwaelimisha wananchi. Hawapasi kuogopa kiasi kile, hawapasi kupata taharuki ya kiasi kile, kwa sababu serikali hii sikivu. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana, tunahakikisha wakati wote wananchi wanabaki salama. Kwa hiyo hofu yao ya kuona kwamba maambukizi yamepelekwa Chalangwa hawakuwa sahihi. Niwashukuru viongozi wale waliweza kufikisha ujumbe kwa wananchi na angalau hali ikawa shwari, tukaweza kulala hadi kukacha salama. Na sasa hivi hatua za kitabibu zimeendelea, sampuli zimechukuliwa na tayari zimesafirishwa kupelekwa Dar es Salaam, tukisubiri masaa 24 yafike tuweze kupata majibu yetu. Ninasikitika vijana ambao tunawategemea, vijana tunasema hii ni jeuri ya nchi, vijana wasomi, watendaji wa serikali wamekuwa vinara wa kuandika komenti ambazo dhoofu, komenti zinazoongeza taharuki kwenye jamii, komenti ambazo zinaondoa amani, zinaondoa usalama kwenye jamii. Wanaandika vitu ambavyo hawana uhakika. Ninawakanya waache mara moja kuandika kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu wanachokiandika hawakijui na hawana uhakika nacho. Mimi kiongozi wa wilaya ninafahamu nini kinaendelea kwenye wilaya yangu na ninaendelea kukifanyia kazi kwa kushirikiana na wenye taaluma ya afya. Ninasikitika, mtumishi kabisa wa serikali unaandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba mgonjwa yule kwa taharuki iliyotokea anahamishwa Chalangwa anapelekwa Mtande. Nani kakwambia? Acha mara moja kuwa mpotofu, unapotosha umma, unaleta taharuki kwenye jamii. Mwingine anasema oh, Mchina huyu alienda mara moja tu likizo, amerudi anatengeneza barabara, kitu ambacho si kweli. Hahusiki na masuala ya barabara. Hawa ni wawekezaji, wana migodi kwa ajili ya madini. Vijana wote, watu wote ambao mnaandika kwenye mitandao ya kijamii, hamna taarifa zenye uhakika, acheni, sio kazi yenu. Hampaswi kutoa hizo taarifa. Hata mimi baada ya majibu sitatoa taarifa. Wizara husika itafanya kazi yake. Tunapoongelea kwamba sampuli za mgonjwa zimechukuliwa, zimeshapelekwa Dar es Salaam, sio lazima kila anayepimwa kwa sababu anakohoa, ana mafua, basi atapatwa na korona. Tutegemee majibu ambavyo wataalamu watayapata. Inaweza ikawa ni korona ama isiwe korona. Kwa hiyo niombe utulivu na amani eneo la Chalangwa. Muamini kwamba mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya niko imara na ninahakikisha usalama utabaki kubakia kama ambavyo tumezoea kuishi. Tuache kupeana hofu, tuache kutishana. Tunapaswa kukumbuka ugonjwa huu ili uweze kuambukizwa lazima uwe karibu na huyu mgonjwa, labda mita 6 kutoka mgonjwa alipo, na uwe haujajilinda kwa kuweka vifunika mdomo, vifunika pua, zile mask. Kama hujaweka labda unamhudumia mgonjwa, ama mgonjwa yule apige chafya, akohoe bila kuziba mdomo, basi ya matone ya mate au matone ya mafua ya kupate, wewe nawe ndio unaweza kuambukizwa. Sio kama vile pale lile jengo limejitenga vizuri, ndio maana tukaona tunaweza tukamhifadhi mgonjwa. Nyumba ya pili iko mita 300 kutoka kwenye jengo la mochwari ambalo tumelitumia temporary kama ward kwa ajili ya kumhifadhi yule Mchina kwa jana jioni mpaka leo. Hawawezi kuambukizwa kwa staili hiyo. Napenda nitoe wito kwa wananchi, tusikilize vyombo vya habari. Viongozi wetu wakuu wanatuelimisha mno, tuwe wasikivu, tuelimike. Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yetu Ummy Mwalimu, ameongea mara nyingi namna gani tujikinge. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, jana jana tu Mheshimiwa Rais ametoka kuongea.
Namna gani tujikinge? Tuhakikishe tunajiepusha na mikusanyiko isiyo ya lazima, tujiepushe kusalimiana, kupeana mikono. Sisi watu wa Mbeya tumezoea kukumbatiana, wao kupeana mikono, kubusu. Watu wa Mbeya ndio tamaduni zetu. Lakini kwa mlipuko huu wa ugonjwa huu ambao umetishia dunia nzima kwa sasa hivi, tuache kabisa kupeana mikono, kukumbatiana, kubusu, tuache. Hapo ndipo tunapoweza kuambukizana. Lakini vile vile wewe mwananchi umetembea ofisi moja kwenda nyingine, umetembea sokoni, shambani, umeingia kanisani, umeingia msikitini, umetoka, embu pata maji ambayo yanatiririka, nawa mikono yako vizuri na sabuni, utabaki kuwa salama mikono yako, ili ikitokea umejigusa jicho ubaki salama, ikitokea umejigusa pua au mdomo ubaki salama. Wakati wote mikono yetu inapaswa kuwa misafi, kwa sababu tunavyotembea tunaweza tukapata matatizo ya bakteria, virusi hivyo vikaweza kufika kwenye mikono yetu na vikaweza vikatunzika kwenye viganja vyetu. Ndio maana tunasisitizwa kunawa na maji ambayo yanatiririka. Chunya sisi tuna uhaba wa maji, wakati si wote tunapata maji ya bomba. Basi maji yapo kwenye ndoo ulihifadhi, chukua kikombe, chota, mwenzako akumiminie, mwaga, inakuwa ni maji yaliyotiririka. Usiweke maji kwenye beseni na kunawia humo humo, unakuwa unajipakaza ule uchafu, hutoi vizuri. Nawa mahali ambapo maji yanatiririka vizuri. Lakini vile vile tufahamu ugonjwa huu ni wa watu wote, sio tu Mchina, sio tu mweupe, hata sisi weusi tunaweza tukaupata. Tujikinge ili tuweze kuona kwamba hatuwezi kupata maambukizi. Wananchi wote, endapo unajiona umepata homa kali, mwili umechemka, joto la mwili limepanda sana, au umejiona una kikohozi kibichi kimekukamata sana, au unaona unapumua kwa shida, kama unapata tabu hivi kupumua, unapata maumivu makali ya mwili, labda unapata tonsils ambazo zinakusababishia unakohoa mpaka damu inatoka, unapoteza hamu ya kula, una homa homa hivi hujielewi vizuri, nikusisitize, fika haraka kwenye kituo cha afya, waone wauguzi wetu wamepatiwa mafunzo ya kutosha, upimwe, uweze kugundulika tatizo lako mapema ili uweze kupata kusaidiwa. Si wote wanaopata korona wanafariki. Tufahamu tuna asilimia kadhaa wanaopata wamefanikiwa kupona. Tujitahidi kufika kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati zetu, kwa sababu kwa wilaya yetu ya Chunya Mheshimiwa Rais ametutendea haki. Huduma za afya zimewasogelea kabisa wananchi wote, kuanzia hapa tulipo makao makuu ya wilaya, lakini vijiji vyote tuna zahanati. Tujitahidi kufika kupata tiba, kupata uchunguzi wa afya zetu mara tunapopata dalili hizi. Lakini vile vile nipende tena kusisitiza, kamati ya usalama ya wilaya tumeshikamana tayari, tumeweka utaratibu mzuri wa kuweza kuona kwamba wale wenzetu wa pale Sunshine basi wanaweza kutulia katika eneo lao, pasitokee mwingiliano. Wale vibarua ambao wanafanya kazi ndani ya Sunshine, kama kwa sasa hivi huko Matundasi, usiende Sunshine kwa sababu tunafunga, na walioko Sunshine mle ndani waendelee kubaki ndani angalau ndani ya siku 14, kwa sababu huyu Mchina hajaingia peke yake, wameingia kama 10 kwa ajili ya kuja kuanza shughuli za uchenjuaji. Basi tuweze kuwaangalia kwanza walioko pale ndani ndani ya siku 14 kuona kwamba je, wata develop hizo dalili za ugonjwa ama watakuwa salama. Kwa hiyo shughuli za Sunshine kwa sasa hivi kama wilaya nazisimamisha, na hatutaruhusu mtu kutoka nje kuingia ndani ya eneo lile, na walio ndani pia tutahakikisha tunadhibiti. Kamanda OCD atapeleka pale kikosi chake kuhakikisha eneo lile linalindwa, walioko ndani wabaki ndani na walioko nje wabaki nje mpaka baada ya siku 14 tujiridhishe na kuona kwamba tunabaki salama.